Mtazamaji, afisa mmoja wa polisi alifariki papo hapo huku mwingine akijeruhiwa kufuatia ajali iliyotokea katika eneo la Madogo, kaunti ya Garissa. Polisi huyo aliaga dunia baada ya gari alilokuwa akiliendesha kugongana na lori lililokuwa likisafirisha mifugo kwenye barabara ya Madogo inayoelekea mjini Garissa. Wengine ambao walihusika kwenye ajali hiyo japo walinusurika kifo ni mama pamoja na binti yake wa miaka 3 ambao walikuwa safarini kuja hapa jijini Nairobi.
Afisa huyo aliyekuwa akihudumu katika kituo cha polisi cha Hulugho, kaunti ya Garissa, alipoteza uhai kwenye ajali hiyo, ajali iliyoacha mizoga ya ng'ombe wanane waliogongwa na gari hilo. Naye mmiliki wa ng'ombe hao alibaki kukadiria hasara ya kuwapoteza mifugo wake aliyowanunua.
Ng'ombe nane na tatu mbotea kwa hiyo kishaka sahi. Ile ingine mbata. Sasa nimbotea hapo ng'ombe 11. Hasara hiyo nimeenda hiyo.
Mwenda zake alikuwa akiendesha gari la polisi na mwendo wa saa 6 usiku wa kuamkia leo alipokuwa akikaribia daraja moja karibu na eneo la Madogo, kilomita chache kutoka mji wa Garissa, alishindwa kulidhibiti gari lake na hatimaye kugongana na lori hilo lililokuwa likisafirisha ng'ombe zaidi ya 11 kutoka Wajir.
Kanguka ile mtu juu tu peke yake mpiga sisi, umesema watu wote wameumia. Mimi na kijana mwingine tumekimbia, tumekuta watu wametolewa hapa na gari ya polisi kwa ndani ya gari imegongana mbaya sana, na hiyo mtu amelala, hii polisi pale.
Shadrack Miti, KTN News.